Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Ni Juni 24, 2018. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe. Lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini chenye ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kufikia. Lakini hii ni moja ya exclusive ambazo zenye afya kabisa, na nilikuwa nikizisubiria kwa hamu kubwa sana, lakini leo nimefanikiwa pia kumpata jamaa hapa. Anaitwa Julius Mtatiro, mheshimiwa pia, lakini ni kiongozi wa chama cha wananchi CUF.
Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya uongozi ya Chama cha Wananchi CUF Taifa.
Naam. Ni kweli kwamba wewe ulikuwa ni mtu wa karibu zaidi na Profesa Ibrahim Lipumba?
Profesa Lipumba alikuwa mwenyekiti wa chama.
Yaani tukiachana na mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF, inasemekana kwamba wewe ni mtu wa karibu zaidi na Profesa Ibrahim Lipumba. Yaani kwamba yeye ndo alosababisha wewe kuingia chama cha wananchi CUF.
Hapana. Nimewahi kusikia akizungumza, nadhani alikuwa akikejeli. Pana siku nilimsikia anaongea na vyombo vya habari pale Buguruni, anasema huyu Mtatiro mtoto hajui chochote. Hata kwenye mikutano yake Mtatiro alikuwa akifika tu anasema shika kichwa, shika kichwa. Anaongea siku ile nilikuwa namuona Lipumba anaongea mambo ya kijinga kijinga kama mtu fulani aliyechanganyikiwa. Actually alikuwa anaongea kunihusu. Vyombo vingi vya habari vilinifuata kwamba napaswa kumjibu. Nikasema sipaswi kumjibu Lipumba kwa sababu ameshapoteza heshima kwangu. Mimi nimejiunga katika Chama cha Wananchi CUF nilivyokuwa nimehitimu masomo yangu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wakati wote nasoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na nimekuwa kiongozi wa wanafunzi mpaka kuwa katibu mkuu wa Vyuo Vikuu Tanzania. Sikuwahi kumiliki kadi ya chama cha siasa. Nimekuja kuchukua kadi ya Chama cha Wananchi CUF. Kwanza nilihudhuria semina maalum ya CUF mwaka 2008 nadhani mwishoni. Ilikuwa kama mwezi wa 10 hivi wa 11, na nikazidi na niliomba actually ku attend, ilikuwa ni forum ya vijana, na nikaona ni chama ambacho kina vision kubwa, kina itikadi nzuri na kina mambo ya msingi ambayo kinasimamia, na nikaona naweza nikawa na mchango wangu katika chama. Kwa hiyo ndio baadaye nilijiunga nadhani na chama mwisho wa mwaka 2018, ilikuwa kama mwezi Disemba, na baadaye mwezi wa 3 mwaka 2009 palikuwa nadhani na mkutano mkuu wa chama taifa, na niliitwa kushiriki katika ule mkutano katika kusaidia maandalizi yake. Na baada ya ule mkutano niliteuliwa kuwa mkurugenzi wa kitaifa wa masuala ya haki za binadamu na sheria, kwa uzoefu wangu kwamba wakati nimekuwa chuo kikuu nilikuwa napigania sana haki za wanafunzi. Kwa hiyo nadhani chama kikaamini kwamba huyu kijana akiingia katika chama akapata miongozo ya chama ataiva na atatusaidia kupigania eneo la haki za binadamu katika chama. Kwa hiyo ndio nikateuliwa. Na hadi hapo mimi nimekuja kuonana na Lipumba ana kwa ana siku ya mkutano mkuu wa CUF, ndio nikamfahamu, aha, huyu ndio Lipumba. Kwa hiyo kabla ya hapo sikuwa ninamfahamu. Na nimekuwa mkurugenzi wa haki za binadamu na sheria tokea mwezi wa 3 mwaka 2009 mpaka nadhani mwezi Mei mwaka 2011, ambapo niliteuliwa kuwa kaimu naibu katibu mkuu Tanzania Bara. Na baadaye nimekuwa kaimu naibu katibu mkuu Tanzania Bara kwa miezi kama 6. Nadhani mwezi Novemba mwaka 2011 ndipo nikateuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Wananchi CUF Tanzania Bara. Sasa hizi nyadhifa zote ambazo nimepitia sio nyadhifa za Lipumba. Unajua ndio ujinga huu wa Kiafrika kwamba mimi leo Mtatiro nimekuwa labda mwenyekiti wa CUF, nina mamlaka ya kikatiba ya kufanya uteuzi fulani. Sina mamlaka hayo sasa hivi kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa kamati ya uongozi na kwa sababu chama hakina mwenyekiti mpaka hapo kitakapofanya uchaguzi. Unavyokuwa na mamlaka katika hizi taasisi, wewe hauoni watu, haumiliki watu. Na huu ndio ujinga ambao watu wengi wanao hapa Afrika. Unaingia katika ofisi Unatoa mchango wako katika ile ofisi, baadaye mtu anasema kwamba huyu mtu nimemown mimi. Ni ujinga tu, ni mentality mbovu. Kwa hiyo mimi huwa sina mentality hiyo. Kwa hiyo mimi nilijiunga katika CUF kama mwanachama, kama wanachama wengine, na nikapewa nafasi ya uongozi katika CUF, sio kwa kupendelewa na Lipumba. Kwa sababu pana nafasi za wakurugenzi wa kitaifa wanatafutwa, na kuna sifa za hawa wakurugenzi, na nimefikisha hizo sifa. Na yeye Lipumba wakati alikuwa mwenyekiti na makamu mwenyekiti na katibu mkuu, wakashauriana, wakaona huyu kijana akipewa kuongoza kurugenzi hii atatoa mchango kwa chama. Kwa hiyo sio kweli kwamba mimi kujiunga kwangu CUF kulikuwa ni kwa sababu labda niko karibu na Lipumba, ama nafasi ambazo nimepitia katika CUF ni kwa sababu nilikuwa niko karibu na Lipumba. Kwa hiyo mimi nilitumikia nafasi zangu, na hii nafasi ya naibu katibu mkuu nimetokea mwezi Novemba 2011, nimeitumikia mpaka Juni 2014, muda wangu ukafika mwishoni, na nikampisha naibu katibu mkuu mwingine akaja, na nimkabidhi ofisi. Wa Tanzania wote waliona, tulikuwa tuko live, na akaendelea na uongozi wake. Kwa hiyo mimi nilitoa mchango wangu katika chama, na mwaka 2016 ndipo chama tena kikaniomba kwamba nirejee kukisaidia katika nafasi ya mwenyekiti wa kamati ya uongozi wa taifa.
Wakati haya yote yanatokea, ulishawahi kukaa na Profesa Lipumba labda mkazungumza private?
Hapana. Kwanza niseme kwamba Lipumba ni mtu ajabu, ni wale watu ambao ni wa kimya. Ni mkimya sana, anafanya mambo yake kimya kimya, sio muwazi sana, na anapokuwa na mambo yake anachukua muda sana kumweleza mtu mwingine, na anakuwa na silika hizo. Lakini pia ni mtu ambaye ni rahisi sana kugeuza geuza maamuzi yake. Lakini pia ni mtu ambaye hatabiriki. Unajua kiongozi mzuri ni yule ambaye anatabirika. Lipumba anaweza akaja akakwambia. Kwa mfano, wakati fulani palikuwa na mtu mmoja anavuruga sana secretariat sana, anaitwa Abdul Kambaya. Anavuruga sana secretariat, anavuruga kweli kweli. Sasa Lipumba akaniita nyumbani kwake. Mimi nilikuwa naibu katibu mkuu. Akaniita nyumbani kwake. Na akaniita nyumbani kwake, nakumbuka ilikuwa ni mwezi Novemba mwaka 2015. Palikuwa na mambo ambayo huyu Kambaya yeye ni mchonganishi sana. Mchonganishi ni wale Waswahili wa mitaani ambao wanachonganisha huku, anachonganisha huku. Yaani anaweza akachoma hata nchi yule, yani kwa namna ambavyo yani Mungu amemjalia hicho kipaji cha kuchonganisha na kupenyeza maneno huku. Sasa inaonekana pana mambo ambayo huyu Abdul alikuwa amemvuruga Lipumba na katibu mkuu. Walipokutana pamoja wakaoneshana message, wakagundua kumbe anayewachezea ni Kambaya. Na tayari alikuwa na malalamiko kutoka kwa wakurugenzi karibia wote namna ambavyo anavuruga, yani anavuruga vuruga tu yeye kazi yake. Lipumba akaniita kwake. Akasema, bwana, huyu Kambaya mimi inabidi nimuondoe katika nafasi ya ukurugenzi. Nikamuuliza kwa nini? Kwa sababu Kambaya alikuwa mtu wa karibu sana na Lipumba wakati huo kwa mtazamo wangu. Lipumba akaniambia, akanionyesha zile message. Akaniambia unaona hizi message ananitumia Kambaya. Simu ya Lipumba hiyo. Nikasoma, akasema angalia message, angalia tena Kambaya anamtumia message, angalia katibu mkuu anazomtumia na mimi anazomtumia. Nikasoma nikaona aha, kwamba alikuwa anawachonganisha kwa hali ya juu kweli kweli.
Kwa hiyo Kambaya ni mtu ambaye alikuwa karibu na profesa.
Kwa hiyo sana naweza kusema
Kambaya huyo huyo alishawahi kukataa kwamba anasema yeye ni mtu ambaye alikuwa karibu na Maalim Seif Sharif Hamad
sana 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 wakati huo alikuwa karibu sana na Profesa Lipumba.
kuliko Maalim. Sasa
Yeye ni hawa watu ambao unajua pana watu ambao unajua, lakini tunapiga leo story. Unajua watu ambao wako katika, and don't make this interview too official. I mean, kwa sababu tumerelax. Yule unajua ni mtu ambaye ni wale watu ambao anatafuta namna gani anaishi katika system. Yaani wale watu ambao yuko tayari kunifuta viatu mimi sasa hivi kwa sababu nimekalia kiti hiki hapa. Alafu anaweza akatengeneza mbinu za kuniangusha wakati anafuta viatu vyako wewe pale nje. Ukikalia kiti hiki pia anaendelea kufuta vya kwako. Yaani wale watu ambao ili aishi katika mfumo anategemea watu. Yaani watu fulani wakiwepo katika mfumo, yeye ndio mambo yake yanakwenda. Watu hao wakitoka, mambo yake hayaendi.
Sasa mtu wa namna hii ni mtu ambaye wakati fulani atakuwa na urafiki na mtu fulani, wakati fulani atakuwa na urafiki na mtu fulani, yani ana swing. Sasa wakati huo ambao nilielezea, yeye alikuwa karibu na Lipumba. Sasa nikashangaa, nikamuuliza Lipumba, unataka kumuondoa Kambaya ambaye ni mtu wako wa karibu? Akasema hapana, huyu atavuruga chama na ana historia ya kuvuruga chama kutokea kwa alikokuwa, sijui katika jimbo la Kinondoni na nini. Nikamwambia fine. Nikamwambia lakini mimi nakushauri profesa, kwa sababu mkutano mkuu huko mwaka 2016 mimi ndio naibu katibu mkuu, ndio nafanya kazi na Kambaya, muache aendelee na majukumu yake, mimi nitaendelea kumdhibiti hivyo hivyo, kwa sababu mimi bahati nzuri nimsema wazi. Kwa hiyo huyu Kambaya alikuwa akifanya fanya unafiki wake, tukikutana mimi kwenye vikao namueleza umefanya 1 2 3 and is wrong. Nikamwambia mimi nitaendelea tu kumshape kwa namna hiyo. Mkutano mkuu ukifika, ili wewe mwenyekiti ama huyo kiongozi mpya wa chama anayekuja ama viongozi hao wawe na nafasi ya kuteua wakurugenzi wapya, manaibu katibu wakuu wapya, chama kiende mbele vizuri. Na nikamwambia huyu ukimtoa sasa hivi atasema unampiga vita, kwa sababu wakati huyu Kambaya huyo alikuwa anasambaza maneno kwamba Mtatiro anawapiga vita Waislamu, anawachukia Waislamu, yaani umeona ni mtu wa namna hiyo, sawa eh? Lipumba akasema hapana, naendelea kutafakari. Wiki ya pili akaniita akasema nimeshafanya maamuzi na muondoa Kambaya, kwa hiyo sijakuita ili unishauri. Mimi naibu katibu mkuu hapo namshauri kama mwenyekiti wangu, sijakuita ili unishauri kuhusu ikiwa namuondoa ama simuondoi. Nakuita leo ili unishauri nani achukue nafasi yake. Mimi msimamo wangu kawe ule. Mimi ni mtu ambaye kidogo na msimamo. Nikamweleza profesa, hapana, mimi nakushauri kwamba huyu ukimuondoa patakuwa na kelele nyingi. Alafu akatoa Kambaya huyu alikuwa anajenga mazingira ya kuonesha kwamba mimi na yeye tunashindana. Mimi naibu katibu mkuu wa chama, yeye ni mkurugenzi wangu, mimi namtuma yeye kazi. Yaani mimi sina ninachoshindaniana naye. Sasa nikawa nashangaa huyu kwa nini anaeneza maneno kwamba mimi ninashindana naye katika kitu fulani. Nikamwambia profesa, huyu ukimuondoa itapiga kelele, atasema Mtatiro ndio ameondoa. Nikamwambia muache, si bado miezi michache tufike kwenye mkutano mkuu. Profesa naye akashikilia msimamo kwamba mimi namuondoa na nataka kumweka Ashura Mustafa. Ashura Mustafa ni marehemu. Nikamwambia profesa, hebu achana na hayo mambo, mimi nakushauri Kambaya muache tu amalize muda wake. Ni kweli anavuruga sana chama, lakini kwa sababu mimi nipo ninamcontrol, muache. Nikaachana na Profesa Lipumba. Tumeenda kwenye mkutano mkuu. Mimi nilikuwa nimeomba viongozi kupumzika kwa sababu nilikuwa nafanya shahada yangu ya sheria na ni full time. Unaona eh? Na nilikuwa niko mwaka mgumu sana ambao unahitaji concentration ya kutosha. Kwa hiyo nilikuwa nimeomba viongozi kwamba mimi lazima nipumzike. Lazima muwe na mbadala wa mtu ambaye mtamwandaa kuwa naibu katibu mkuu. Kwa hiyo tumekwenda kwenye mkutano mkuu, nimeuandaa vizuri mimi mwenyewe mkutano mkuu kama naibu katibu mkuu ama kaimu na katibu mkuu. Mkutano mkuu kafanyika. Lipumba akaenda kutangaza squad mpya. Baada ya miezi yote hiyo katangaza squad mpya. Nikashangaa tena kwamba Kambaya ni mkurugenzi wake. Nikachoka kwamba huyu Lipumba ndio ambaye ameniita mara mbili. Mara mbili anasema huyu lazima atolewe kwa sababu anakivuruga chama, atakiumiza chama. Mimi nimemshauri twende kwenye mkutano mkuu ili ufanye smooth transition, kwa sababu kwenye mkutano mkuu wakurugenzi wote wanakuwa wamestaafu na naibu katibu mkuu amestaafu, unapanga safu mpya, unaleta watu wako wapya wanaowataka. Nikadhani kwamba huu ndio ule ndio muda ambao mimi nimeomba kwamba nitapumzika, utakuwa na naibu katibu mkuu mpya, ndio muda wa kumtoa huyo Kambaya kwa sababu ni kweli anavuruga chama. Nikashangaa kwamba Lipumba amemrudisha Kambaya. Kwa hiyo ukiniuliza kuhusu Lipumba ni mtu wa namna gani, nitakwambia kwamba ni mtu ambaye hana maamuzi, anayumba, wakati mwingine hajui hata anachofanya, yani akikosa watu wa kumshape. Na nadhani hata mimi nilivyoondoka katika nafasi ya naibu katibu mkuu alikosa watu wa kumshape. Hata wakati anakuja kufanya yale maamuzi ya kujiuzuru, anayumbishwa yumbishwa na system huku anamuyumbisha, na usalama wa taifa anamuyumbisha, na system anamuyumbisha, lazima utoke. Nadhani alikosa watu wa kumshauri, kwa sababu watu waliokuwa nao wakati ule ni hao kina Magdalena Sakaya, ambao ndio walikuwa wanamwambia Lipumba lazima uondoke, kina Kambaya anamwambia lazima uondoke, kina nani anamwambia lazima Lipumba uondoke. Na ni hao hao Ndio ambao walikuja kufanya kazi kubwa sana na juhudi kubwa sana ya kushirikiana na vyombo vya dola na usalama wa taifa na CCM kumrudisha Lipumba. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni hali ambayo sio ya kawaida. Sasa ukiniambia mimi kwamba nimewahi kuwa karibu na Lipumba, nitakwambia yes, nimewahi kuwa karibu na Lipumba kama mkurugenzi wake na kama naibu katibu mkuu wa chama. Mimi huwa nina shida kwenye mipaka ya urafiki. Mimi na marafiki wengi kweli kweli, lakini urafiki wangu na marafiki zangu ni urafiki wa tunafanya nini. Yaani mimi nikiwa rafiki yako wewe Dani, ni kwa sababu tuna jambo tunafanya. Lile jambo likiisha, wewe unaendelea kuwa kwenye network yangu, tutawasiliana, nipigie, tuzungumze, tufanye hivi. Lakini ule urafiki wa mwandani, mimi siwezi kuwa rafiki wa kufa na kupona wa Maalim Seif. Siwezi kuwa rafiki wa kufa na kupona sio Juma Duni, hapana. Ninaweza kufanya kazi na Maalim Seif kama kiongozi mwenzangu katika level za kiongozi, tukaharmonize mazingira yetu, tukafanya kazi kwa amani kama nilivyofanya kazi na Lipumba katika kipindi chote, nilivyofanya kazi na Maalim Seif katika kipindi chote, nilivyofanya kazi na watu wengine katika kipindi chote. Kwa hiyo Lipumba ni mwongo anaposema kwamba mimi nilikuwa rafiki yake sana.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.